Imekwisha timia saa 12 kwa Afrika Mashariki, lakini hapa Ulaya ya Kati ni saa 11. Karibu DW.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Urusi imesema imewaalika wataalamu wa Umoja wa Mataifa na Msalaba Mwekundu kuchunguza vifo vya wafunga wa Kiukraine gerezani katika eneo linalodhibitiwa na waasi. Rais wa Ukraine amesema kuwa serikali yake imeamuru uondokaji wa lazima kwa watu kutoka katika mkoa wa mashariki wa Donetsk ambapo mapigano makali yanaendelea. Na maelfu ya watoto wameachwa bila makazi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo jeshi la taifa linakabiliana na waasi wa M23. Habari kamili. Moscow. Urusi imewaalika wataalamu kutoka Umoja wa Mataifa na shirika la Msalaba Mwekundu kuchunguza vifo vya dazeni kadha za wafungwa wa Kiukraine katika jela linalodhibitiwa na waasi wanaotaka kujitenga na wanaounga mkono na Moscow. Waziri wa ulinzi amesema katika taarifa yake ya leo Jumapili kwamba inalitaka ufanyike uchunguzi huru juu ya kile ilichokiita shambulio dhidi ya gereza mapema wiki hii. Waasi wanaotaka kujitenga wamesema wafungwa 53 waliuawa na kuishtumu Kiev kwa kulishambulia gereza hilo kwa maroketi. Hata hivyo, vikosi vya jeshi la Ukraine vimekanusha kuhusika na kusema kwamba makombora ya Urusi ndiyo yalilenga gereza hilo kuficha udhalilishaji wanaowafanya dhidi ya watu hauko. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jana kuwa serikali yake imeamuru uondokaji wa lazima kwa watu kutoka katika mkoa wa mashariki wa Donetsk ambako mapigano makali yanaendelea. Katika hotuba yake ya usiku wa manane, Zelensky amesema pia mamia na maelfu ya watu wanaendelea kuishi katika maeneo ya mapigano katika kanda kubwa ya Donbas inayojumlisha mkoa wa Donetsk na Luhansk wanahitaji pia kuondoka. Vyombo vya habari vya Ukraine vilimnukuu naibu waziri mkuu wa taifa hilo Iryna Vereshchuk akisema watu hao wanapaswa kuondoka na kuondolewa kabla ya msimu wa baridi kuanza kutokana na kuharibiwa kwa bomba la gesi asilia la mkoa huo. Mapema Jumamosi, jeshi la Ukraine lilisema zaidi ya wanajeshi 100 wa Urusi waliuawa na vifaru 7 vikaharibiwa katika mapigano kusini mwa Ukraine siku ya Ijumaa, ikiwemo mkoa wa Kherson ambao jeshi la Ukraine linataka kurejesha katika mikono yake tena. Hii sasa, maelfu ya watoto wameachwa bila makazi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo jeshi la taifa hilo linakabiliana na waasi wa M23. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na watoto UNICEF limesema zaidi ya watu 190,000, nusu yao pia ikiwa ni watoto, wamelazimishwa kuvikimbia vijiji vyao katika maeneo ya Rutshuru na Nyiragongo. Akizungumza baada ya ziara yake ya majimbo ya Rutshuru na Kivu ya Kaskazini, mwakilishi mkazi wa UNICEF kwa DRC Grant Leaity amesema maelfu ya watoto wapo katika mazingira hatarishi na ukata wa kupata mahitaji ya msingi kwa kunusuru maisha yao. Kundi la M23 lenye wanachama wengi wa jamii ya Watusi ambalo lisambaratishwa mwaka 2013 hivi sasa limerejea tena na kudaiwa kushambulia jeshi la Kongo na walinda amani wa Umoja wa Mataifa, kadhalika kufanikiwa kuwadhibiti maeneo kadhaa. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amepata tena maambukizi ya virusi vya korona jana, zaidi ya siku tatu baada ya kusafishwa kuondoka kwenye karantini. Daktari wa ikulu ya White House Kevin O'Connor amesema katika barua kwamba Biden hajapata dalili za kuambukizwa tena na anaendelea kujisikia vyema. Kufuatia miongozo ya kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa, Biden atarudi kwenye karantini kwa siku zisizopungua tano kumradhi, na atajitenga akiwa ikulu hadi atakapopimwa tena na kuonekana hana maambukizi.
Rais huyo mwenye umri wa miaka 79 alitibiwa kwa dawa ya Paxlovid na kukutwa hana tena virusi Jumanne na Jumatano. Teheran. Takriban watu 80 wamekufa na wengine 30 hawajulikani walipo kufuatia mvua kubwa iliyosababisha na maafa katika maeneo yote ya Iran. Katibu mkuu wa shirika la Hilali Nyekundu Yagob Suleiman amenukuliwa na shirika la habari la Iran akisema tangu kuanza kwa mwezi wa Kiirani wa Mordad Julai 23, watu 59 wamekufa katika matukio yaliyosababishwa na mafuriko na wengine 30 hawajulikani walipo. Hali hiyo ni pamoja na mikasa mingine ya mafuriko iliyotokea katika eneo la kaskazini la Fars ambako watu 22 walikufa kabla ya kuanza kwa mwezi wa Mordad, pamoja na mji mkuu wa Tehran kuathiriwa vibaya kwa vifo 35. Kwa ujumla majiji 60, miji 140, vijiji 500 katika taifa hilo lenye jumla ya watu milioni 83 vimeathirika. Cairo. Misri imewachia huru wafungwa 7 akiwemo mwandishi na mtafiti ambao walikuwa wakishtakiwa kwa makosa yanayohusiana na ugaidi. Hatua hiyo inatajwa kuwa ni ya hivi karibuni zaidi kufanywa na maridhiano na wapinzani wakati ambapo taifa hilo likabiliana na hali ngumu ya kiuchumi. Kwa mujibu wa televisheni ya taifa la Misri, kuachiwa kwa mwandishi wa habari Hashim Fouad na mtafiti Ahmed Samir kumefanyika siku moja baada ya serikali ya Rais Abdel Fattah al-Sisi kutoa msamaha kwao na watu wengine watano. Utawala wa al-Sisi unakabiliwa na mgogoro pamoja na matatizo ya kiuchumi ambayo yamesababishwa na vita vya Urusi Ukraine, likiwa ni taifa lenye kuagiza ngano kwa wingi kutoka katika mataifa hayo. Na hatimaye Antananarivo, kundi la watu linalodhaniwa kuwa ni wezi wa mifugo limeua takriban watu 32 baada ya kuchoma moto nyumba zao. Wahanga waliwekwa katika nyumba mbili tofauti wakati wa shambulio hilo lililotokea Ijumaa katika jamii ya Ambolotorakel iliyoko umbali wa kilomita 100 kaskazini mwa mji mkuu wa taifa hilo la kisiwa Antananarivo. Polisi imesema jana kuwa inawasaka wauaji hao na kuongeza kuwa inachukulia mauaji hayo kuwa ya kulipiza kisasi kwa kosa lililopita. Na huo ndio mwisho wa msikilizaji wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Mtu na Mazingira.
Msikilizaji, imekwisha.